Guys, have you ever wondered how life can be full of exciting and interesting things, as well as it can be a lesson with a scar that it serves as a reminder in each day of one's life? As someone said, every step is a choice, every choice is a decision, every action has a reaction, which is a consequence. Here is a story that once I heard, it changed in how I thought of how life could be. In the vast city of Nairobi, dreams are born and aspirations take flight. For Andiwo, a young student hailing from a small village, this city represented not just a pursuit of higher education, but a gateway to his hopes and ambitions. Little did he know that his journey will be filled with trials that will take him from the brink of success to the abyss of addiction, only to find salvation and a renewed purpose.
Ah, finally, hey, I'm in the city. Hmm? I can't imagine what I've been seeing in the movie. Now I'm seeing live life. Inaitwa Nairobi. Yani this is where I'm going to stay for the next 4 years. The biggest skyscrapers. This is KICC.
As we begin Andiwo's story, we meet an enthusiastic young man full of potential. Having recently arrived in Nairobi, the cityscape seemed both inspiring and overwhelming. He knows that the city, with its vibrant energy and diversity, is the perfect backdrop for his dreams to take flight.
Hey, the Technical University of Kenya. The only school in the CBD. Yani no branch, no leaves. Hey, and the school look vast. It's not like Ludedongo Secondary School where I was. Ah, here I'm gonna enjoy. And we were told if you are at the university, you make friends. Huh? Friends for life, friends for benefit. Hey, what about I approach those guys? They look friendly. Let me go and try. Hey, guys, I'm Andiwo. Mind you, we be friends?
Mr. Andiwo.
Yes.
You must be coming from Europe.
Hey, how did you know?
Where do you come from specifically?
I come back from Kondele.
Oh, so you are the David the Stone Thrower.
Ah, we are the leading champions of the year.
Ah, I find you a mera.
Yes, so what is your name?
Oh.
Yeah.
Umefunzwa unafaa ulize wakubwa jina.
Hey. Huko si hivyo venye kunaenda.
Au umelelewa vibaya.
Aha.
Lakini juu ni first time ndakusamehea, naitwa Kevo.
Yeah. Unaitwa Kevo.
Eh.
Hey, basi ni poa kukumeet.
Ah, Ah, sasa umeanza kushika adabu, umemuona?
Naona mko na msee hapa. Anaitwa nani huyu?
Simuulize.
Hey, bro, unaitwa nani?
Ah. Tena umefunzwa, tena uulize mwingine mkubwa jina.
Kwani kunaendaje hapa basi? Si mnichanue basi.
Huku rada ni bazua na baki kuwa bazu.
Oh, so bazu ni bazu.
Ati nini? Aya.
So nyinyi ndio mabazu wa huku.
Ndio sisi ndio kusema. Sikia?
Aya, sawa, nimetii basi.
Ama ukipenda naitwa nani?
Nimesikia bazu.
Ama Otero.
Oh, Otero.
Sawa sawa.
Ah, sawa.
Aya.
Ah, aha.
Sasa tumeingia shule ni day one. Sisi ndio wakubwa. Huyu ni Kevo na huyu mwingine ni Bra.
Huyu ni Brayo.
Sisi ndio ukitaka anything unatafuta nani?
Unatafuta Kevo ama Otero Brayo?
Ah, sasa umeanza kushikanisha.
Ah, ah.
Sasa juu ya hiyo story, wewe utaenda mtaa lakini tutabonga baadaye.
Ah, tutabonga baadaye. Sasa si utachukua namba yangu ama?
Buda, namba watoto ndo wanapeana. Kati yangu na wewe, nani ndio mkubwa?
Basi wacha nichukue yako, nitakupigia simu.
Fanya hivyo mbio basi. Ah, haina mambo.
It's on a Friday evening at around 7 p.m. Andiwo just finished eating chapati beans, which is a local delicacy in the university. While at the dormitory, all of a sudden he gets a call.
Hey, yaani namaliza sapa hivi sasa, nataka nitandike nilale. Ah, Kuna mtu ananipigia. Na hii ni namba gani? Ha? Hii ni namba mimi sijawahi ona kwa hii simu. Wacha nisikie anataka nini. Halo.
Buda.
Ni nani?
Ah, ati ni nani? Wewe hujashika insha adabu bado?
Oh, ni Otero.
Bas, na uko wapi? Sikuoni shule.
Ah, buda mimi nimedisi.
Ati umefanya nini?
Nimedisi sasa nataka tu.
Buda, utaacha ufala, unafaa ukuwe shule, kuna form tokea.
Ai, umesema kuna nini?
Kuna form buda.
Fomu ya kujaswa
Hapana, buda wewe fika shule, alafu nitakupeka na Haya.
Aha. Na rada.
So wewe utafanya hivi, chomoka tu sahi sahi, unafaa kuwa umefika. So in short ushachelewa. Unaniget?
Oh, so nikuje shule sahi.
Sahi sahi venye tunabonga, we chomoka ufike, alafu nikwambie ni aje.
Aha. Si ukate simu mimi ndio huyu.
Ah, basi.
Andiwo hurriedly dresses up and heads to the institution, where he meets Brayo and Kevo.
Na Otero, mbona hatujalipa kule na naona watu wanalipa?
Asi nilikwambia si ndio kusema.
Oh, kwa hivyo ni connection.
Yeah. Kila mtu umeona analipa, si ndio?
Eh.
Lakini wewe juu uko na sisi umepitishwa ka VIP, si ndio?
Aha.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Oh,
Sisi ndio
nyinyi ndio mabazi.
kusema sasa, ama ukipenda mabazi.
Oh.
Sasa leo, si unajua leo vitu zimechacha chacha nini nini, unaona kuna sasa hii ndio form. Unaona?
Oh, hii ndio form.
Hii ndio form.
Oh.
Unaona venye situation iko fiti hapa?
Naona, naona.
Bas, unaona hata huo mrembo hapo kando?
Huyu mrembo ameiva. Kwanza huyu nikiweza kumpata. Angalia hizo lips bwana, lips imeiva.
Msichana rangi ya dhao.
Naweza kumwongelesha.
Dry your lako mero.
Niaje mrembo?
Niaje?
Naitwa Andiwo na kuna vile nikikuona nasikia roho inarukaruka.
Hi, excuse me. Why are you talking to me dressed like this? I can't be seen with people like you.
Oh, lakini
Nenda na huko. Ah, ah, nenda na huko.
sikuwa na ubaya lakini ilikuwa salamu tu.
Mm-mm, mm-mm.
Ati buda amekushoaje? Kumeendaje?
Imagine msupa amenisema nimevaa vibaya bwana. Kwani nimevaa vibaya official?
Sasa nakwambia, si unakumbuka venye uliingia nilikwambia uko na ushamba?
Ai, kwani kudunga official ni usamba bwana?
Sio kudunga. Kuna luku, unasema luku.
Oh, luku.
Kuna luku na kuna hizi vitu umevaa.
Aha. Oh.
Sasa ukitaka mrembo kama umemuita aje Jaber ama agal toti.
Jaber. Atoti.
Ukitaka atoti huwezi dunga hivi buda.
Aha. Sasa si unichanue bwana, nafaa nivae namna gani?
Sasa form ni hii ili upate Adhiambo.
Aha.
Si unaweza muita Adhiambo?
Adhiambo ama Jaber.
Bas, lazima upige luku.
Aha. Oh, sasa hii luku inaenda namna gani bwana? Si unichanue.
Luku ni bei.
Luku ni bei.
Si Jaluo pesa otas.
Ah, pesa tasi bwana. Sasa hii luku napata namna gani?
Bas, sasa wewe toa kakitu alafu nikufanye ung'are.
Aha. Kitu kama ngapi?
Unatenga kaa tano hivi.
Ah, pesa si shida bwana. Unaona wakati nilikuwa nyumbani.
Buda, nimesema tenga tano, unanirada?
Oh, tenga ni nini? Tenga.
Sio otenga, ni tenga, yani thao, yani alufu 1 2 hadi 5.
Oh, ungekuwa umesema 1000 ningekuwa nishaelewa kitambo.
Ah, nice.
Ah, sasa 5,000 tu napiga.
So hiyo ukileta ni kung'arishe kesho.
Ehe. Ehe.
Ah, buda wewe huyu mrembo unachukua.
Ah, bwana, hiyo si shida. Unajua wakati nilikuwa nyumbani, nilikuwa napiga mjengo mjengo, nimeweka pesa.
Oh, juu hata mwili nimeona imekubali, umesema ni
Ah, si nikupatie hiyo 5,000 kesho unitafutie hiyo luku.
Buda cheza kaa wewe basi.
Nikuje nikunywe mrembo.
Ah, sikaende.
Ah, sawa, si wacha nikutumie hiyo pesa.
Mbio mbio.
That night, Kevo and Brayo introduced Andiwo to alcohol, and later he headed to the hostel. The next day at midday, Andiwo gets to call Brayo.
Wacha nipigie huyu Brayo. Kwani alininyang'anya pesa bwana? Hii ataniambia luku kama imeingia. Hello Brayo.
Buda.
Ni aje bwana?
Niko fiti, semaje?
Niko poa. Sasa ile luku yangu namna gani bwana? Ama ulikuwa mkora umeninyang'anya pesa?
Tulia buda.
Ehe.
Ukiwa na Otero mambo iko shwari.
Sasa luku iko.
Luku iko, we fanya aje kuja mtaani.
Aha. Ah, si wacha mimi nifanye 1 2 3 ni kama namna hii.
Ah, nakutegea mtaa.
Ah, sawa.
Sasa.
Ah, nakuja.
Haya.
After the call, Andiwo hurriedly dresses up and heads to Brayo's place, where they talked about the clothing that he needed to wear.
Brayo.
Ni aje buda?
Si nimefika bwana.
Nimeona umeanza kujua mjini.
Unajua hata sikulala bwana nikifikiria luku.
Luku si hapana, buda tu si mafala. Unanibeba ufala nini?
Alafu unasikia namna gani?
Si luku ni mrembo.
Alafu unajua namna gani? Bwana, zile vitu tulikunywa jana pale kwa Fresa Night. Hizo vitu hata sikulala bwana.
Hukulala aje?
Nilikuwa nasikia msuri msuri bwana.
Ungesema ulikuwa unapepea tu buda.
Kumbe kama hiyo ndio life bwana. Kumbe watu wa Usago tunaishi maisha ingine mbaya.
Hapa tulia, bado hiyo ni kionjo tu. Sasa ukionja hii niko nayo sasa budu utasikia ni kama uko tu hewani.
Uko na ingine?
Unataka kutry?
Na wewe utanimaliza na kunichanua bwana.
Hapana, Nairobi ukikuja, uliambiwa ukikuja campus ni kusikia raha.
Bwana.
Ndio hiyo raha sasa.
Sasa wacha tujaribu hiyo ingine, nione venye kutaenda.
Ah, nice.
Sasa hiyo ingine uko na gani?
We tulia.
Aha.
Wacha we utaonja alafu unaniambia kunaendaje.
Okay, wacha nitulie. Unajua wewe ndio bazu, wewe ndio wa kupanga.
Mimi ndio Tero.
Haya.
Nikisema na ni hivi, si ndio?
Sawa.
Haya.
Hey,
Unaisikiaje?
hii ni kali bwana. Hii
Lakini mbona unakohoa sana? Imekuzidi nini?
imeingia mpaka kwa veins nasikia.
Iko kwa hatari.
Hii ni noma bwana.
Imena, hebu tulia. Na nini unashinda unacheka cheka buda rada?
Hii kitu inanipeleka mbio bwana.
Sasa unaona hiyo? Hiyo ndio leo tunapiga. Si jana tulipiga sherehe kidogo. Nilikwambia ni form, si ndio? Sasa hii tunaenda leo usiku inaitwa aluta. Sema aluta.
Alu?
Aluta.
Aluta.
Ba. Sasa leo usiku, leo ndio ile siku. Leo ndio utanitambua. Si unasikia naitwa nani?
Unaitwa Bazu ama Otero?
Ama Otero. Leo sasa utanitambua buda. Sasa.
Sawa.
Haya.
Hii ni club yote bwana. Angalia warembo. Na si huyu ni ule masi nilikatianga kwa ile pale.
Ati nani huyo?
Si ni ule masi amenikataa bwana.
Ah, buda, si nilikwambia aje? Leo ndio siku yako buda, ukichoma buda ni hivyo mrembo unapita. Cheza kaa wewe.
Wacha niende nijaribu bwana.
Buda cheza.
Mrembo.
Hi.
Namna gani?
Poa sana.
Na unapendeza.
Are you the same guy I saw yesterday?
Ya, si tulikuwa na wewe mahali, kumbe umekumbuka.
You look different today. Couldn't recognize you.
Nilikwambia mambo ya mjini ni mambo madogo.
Okay, now we can talk.
Mazee na unapendeza. Angalia hizo lips mas.
Oh, thank you.
Ulisema unaitwa nani?
Oh, my name is Imani.
Oh, Imani.
Yes.
How about you be my heartbeat? Siwezi mind.
Yeah, size is mine.
Sasa sulale kwa kifua kidogo nipe hug kiasi. Aya sawa.
Buda ni nini unacheka?
Bwana nakwambia mambo imeifana bwana.
Ati nini?
Kwa salete hiyo kisasi nipige kiasi bwana.
Hebu piga kakitu.
Bwana nakwambia hii ndio life ya mjini bwana.
Nipeleke na mutaratara. Ukuendaje?
Unajua huyo mrembo amenikubali bwana, nasikia hata hii sitalala.
Buda nilikuambia. Nilikuambia aje?
Bwana.
Mambo ni luku. Piga luku, warembo wote ni hao.
Kwa hivyo ni luku ile.
Piga luku, kaa fiti, warembo watakuwa
Unajua jana maybe aliniogopa juu nilikuwa kwa ofisi, nilikuwa nakaa pasta pasta.
si official. Buda nilikwambia hiyo ni ushamba na ushamba ndakutoa. Nikwambia mimi ndio Tero. Ndakutoa ushamba na ndakuchomoa.
Sasa mimi nakusika hapa na hapa. Sako kwa bako sikuwachi.
Ati nini?
Sako kwa bako.
Wewe mtu wangu buda wazi.
Andiwo's newfound friends introduced him to a world of drugs and partying, leading him down to a dangerous path of addiction and self-destruction. As weeks go by, Imani gets to notice how Andiwo's addiction to drugs is getting worse every day. For he started missing classes, his performance were deteriorating, he even deferred his semester. His accent even changed into the Sheng kind of voice. But you know, every story has its own redemption. And here we get to see how Imani gets to talk to Andiwo about the situation.
Rada.
Poa, umekuaje?
Niko best.
I've missed you.
Nimekuhata mi pia.
I know, but anyway, I wanted to talk to you about something.
Talk to me about what? Imani, Imani, madam talking. Like we kila siku ni kuongea tu.
Just be patient and listen.
Ah, mi leo usinilete ufala maze. Mi leo nasikia niko high maze, usiniharibie moods.
Yaani uko hai sahi na nilikwambia uache.
Sana naacha nini maze? Naacha nini?
I told you to just leave your friends alone because they are leading you astray.
Ah, mambo ya mabeshte zangu nilishakukataza, unasikia? Kama unataka kuja kwa hii nyumba ni mimi na wewe, mabeshte zangu achana nao. Unasikia? Don't cross the line of my friends.
Mbona unakuwa mkali?
Na kwa mkali juu unabonga ufala. So mabeshte zangu wanaingilia wapi kwa hii nyumba?
I care about you, that's why I'm talking to you about this.
Hizo zako si care mazee, wewe ishia. Hakuna kitu utanishow ati mabeshte zangu, mabeshte zangu hapo.
Surely. Anyway, mi acha tu niende basi.
Aya, wewe ishia, kanyaga kubwa kubwa.
Imani leaves feeling devastated and goes to seek advice from her friends, who are Nuru and Mwanga, who are part of the counseling club.
Hi Nuru.
Hi, Imani.
How are you doing?
I'm fine, thank you. You look down. What's up?
I wanted to talk to you about something. I told you about Andy already.
Oh no, not Andiwo again. What happened this time?
Okay, I tried talking to him. He has been addicted to drugs.
Yeah, I remember.
I've tried talking to him, but hajakuwa akinisikia. Hata tumegombana.
Not again.
I wanted to talk to you in private.
Is it about Andiwo?
Yes, of course.
No, actually, if it's about him, you don't have to worry. You don't have to worry about him. He's my good friend. We are in the guidance and counseling team. His name is Mwanga.
Hi, Mwanga.
I'm very fine.
Okay. I wanted to talk to you about Andiwo. I wanted you maybe to go help him because both of you are in the guidance and counseling. So maybe you can talk to him and maybe he'll listen to you.
Sure, we can. We do that.
You don't have to worry. Actually, my good friend is also good in guidance and counseling. So we are very optimistic that actually when they talk man to man, with the three of us there, hopefully he will listen to us and join us in the guidance and counseling team.
Okay, thank you for that.
During the day at campus, Andiwo is sitting on a bench, staring off into space. Imani, Nuru, and Mwanga approach him.
Hi, Andiwo.
Arada, tena umerudi.
Surely, see, you listen to me first.
Okay, jibonge, but this time usilete nuksi.
Hata unisalimie basi.
Kwani sijakusalimia uko aje?
Niko poa.
Na ni kina nani umekuja nao?
Okay, this is Nuru and this is Mwanga. I wanted them to talk to you about something.
It's about talking, talking, talking every time. Ah, sawa, wacha niwasikize.
Andiwo, you know Imani has told us about your struggles with drug abuse. Are you aware that she cares about you and she wants you to stop doing that?
Buda, life si care about someone, unasikia? Life ni bora ujibambe. Sana ni care na life ni kujibamba, si kucare.
But unajua anaona hizi vitu zinakuwaste.
Zinaniwaste aje buda, unasikia? Mi najibamba, unasikia? Niko napiga drugs zangu na enjoy life. Wewe ndio unaona nateseka, but mi na enjoy life.
No, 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 no. Have you been to class even today?
Hiyo sasa inakuhusu nini? Kwanza hebu nijenge mbao hapo ni bai kisha hapo.
You see, no.
Buda nije. Sasa wewe mwenyewe una mbao alafu nakuja kuni advice hapa.
That's hapana, hiyo ni njia mbaya unaenda. You are not going up. That's not a good path you are going.
Hao ndio watu umekuja umeleta wakuje wani advice.
No, it's because I care for you. That's why they're here.
Okay, najua una care but me I don't care. Unasikia?
Andiwo, relax, relax. Just calm down and please give us time. You have to listen to us. We are from the guidance and counseling team, and I think it's time that you accept.
Hey, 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 mrembo, tulia kwanza. Ati guiding. Mi niko na maparo bana, sihitaji guidance. Unasikia?
Actually, naona shida yako ni hiyo, Andiwo. Au unaongea bila kufikiria. I think it's time that you take time na usikize pia venye chenye tumekuja kukuambia. Ukiona Imani amekuja kutuambia, amekuja ametueleza shida zenye unapitia, I think it's high time you consider and reconsider how emphasizing she is.
Okay, unajua shida moja na nyinyi watu wa guiding and counseling, nyinyi ndio mnaonyeshanga watu the right path. Mnajifanya mnaonyesha watu the right path, lakini nyi hakuna mahali mnaishia. Unasikia? Hakuna mahali mnaishianga. So mnakuja hapa kuni advice nini? We, Kanyegeni kubwa kubwa, mi nimewaambia niko fiti, niko sawa, life inanibamba na sitaki stress.
Andiwo, are you happy with your life right now?
Yes, nafurahia.
How sure are you you are happy? When was the last time you checked your health? You've not been eating. Actually, that is what your girlfriend told us.
Oh, enyewe hapa amebonga ukweli, lakini si unaona life ni kujibamba tu, hizo kula ni baadaye. Bora nimepata shash, kindom napiga.
Nimesikia hapo ukitukopa 20 bob, 20 bob, 20 bob, surely.
Enyewe niko tu broke man. Unajua hizi drugs pia kuna venye zinapeleka dose, unaelewa?
You see, you're finally admitting. You see, guidance and counseling is not about guiding. Guidance and counseling si mambo na kuambiwa toka hapa, pitia hapa. Guidance and counseling, you have to accept that you have a problem and you are the problem. It's not the drugs. Don't be lied to you. It's the drugs. It's you and you have to accept that.
Ai. Enyewe ni kama mmekuja na good news. Itabidi niwasikize.
Okay, and you know rehabilitation is not a journey that you take alone. We are here to guide you. We'll be with you every step of the way until we are sure you have stopped doing drugs and your life has gone back to on track.
Okay, enyewe mi nimekuwa tu willing kuacha hizi drugs but sijaipata mtu wa kuniguide. So
Andiwo, don't think it's about the addiction or anything like that. Guidance and counseling, you have, first of all, it's a journey of self-discovery. We have a lot of fun activities in the guidance and counseling. We have group activities. We have so many things that you can have fun with. It's not about the bar, it's not about the weed, it's not about the alcohol and anything like that. Just calm down, think over what you've talked about today and listen to Imani. Imani cares about you. Imani loves you, actually. Caring is an understatement. So please listen to Imani and think about it. We want to see you succeed. We want to see the same Andiwo that came in first year.
Okay, wacha tuone kama mtanisaidia yenyewe, naona itawork.
Through a lot of persistence from friends of Imani, Andiwo went ahead and agreed to go to the rehabilitation center. At the rehabilitation center, Andiwo is sitting in a circle with other patients, listening to the counselor speak. And here is where Andiwo gets to talk about his addiction and the withdrawals that he's having.
Ladies and gentlemen, mi naweza sema, naweza admit kwamba drugs imenimess. Like nilikuwa najaribu, niliingia drugs na kuacha haikuwa easy. Nilikuwa najaribu kuacha na najipata tena nimerudi, naacha najipata tena nimerudi. So, but I want to thank my girlfriend Imani, alifanya juu chini mpaka nikajipata hapa kwa rehab, and now I can say I'm doing well nikiwa hapa.
So you guys, the only thing I can tell you is that when you reform from using drugs and such like substances, I think you've taken the right path, and that is what is required in the community for us to survive this harsh condition. So you be well and don't be enticed back. Thank you. Have a good day.
As Andiwo was doing rehab for a couple of weeks, he later overcame drugs addiction and became a valuable member of the counseling team, now helping to put others out of addiction. His sober paved way for a fresh start, but it also ignited a fire within him. This is where now we see Andiwo is trying to give a speech in the institution at the hall, where he advises people and tells up about his story on how he overcome addiction.
Hey, ladies and gentlemen, welcome to this forum, and I'm glad to be here as a testimony and also to give my advice to young generations like you. So my journey through drug addiction has not been easy, na naweza sema tu ni God mazee. Mimi nilikuwanga drug addict. First of all, when I landed in Nairobi, I was that good boy.
the God-fearing boy until I met some friends who took me to the city life, you know, the city life, the Sabina Joy life. So hiyo kitu ikaenda ikaniingia, nilianzanga na madrugs simple simple kama alcohol, nikaingia kupiga shash kiasi. But sa ilibidi, ilifika ile point niko addicted mpaka nikaanza kupiga stuffs kama cocaine, hard drugs, si mnajua. Na hiyo ilifanya nisahau mpaka masomo. It reached a point I never used to attend my classes. Ilibidi hadi ni defer 'cause nilikuwa natumiwa fee. Hiyo fee natumia kubuy drugs. Natumiwa rent, silipi rent mazee, natumia hiyo rent kubuy drugs. So ilifika point mimi hadi nimefungiwa nyumba, I'm on the street, nimekosana na girlfriend wangu, so my life was not going on well. Najua most of you hamwezi niamini nikiwa hapa juu venye nimedress, mnajaribu kupaint hiyo picture nawaambia. Najua wengi mnaweza kataa, but that is what happened with my life. Na I want to thank some few people who stood with me in that journey. There's a girlfriend I met when I was at the university, my first year. Alikuwa anaitwa Imani. Mazee, huyo dem tu ni mtrue mazee, amesimama na mimi through all the journey, na ni yeye hakuacha ni, hata kama nilikuwa nimefungiwa nyumba, nimekaa kama street boy, like alisimama tu na mimi, akaniletea macounselors, wakani guide mazee, nikaenda rehab, sasa nimemaliza. And I'm employed by one of the rehabs as a counselor, and that's why I'm here today. And as I said before, I'm standing as a testimony. Yeah, so that has been my journey. So my advice to you guys is that drugs haisaidii anywhere in life. Such like young generations kama nyinyi na school going people kama nyinyi, naweza advise tu mfocus na education mazee. Like put education mbele, kila kitu unafanya ni education. Drug haisaidii. Mi nimekuwa addict na haijanisaidia. Kwanza imechangia a lot painful stories in my life. So that's it all guys. Thank you for listening to me, and I hope you take my advice positively and will put in practice. Na kama ulikuwa umeanza drugs mazee, ensure umeacha. Sawa sawa. Okay, see you next time guys. Thanks for that.
So, Andiwo's journey from the depths of addiction to the heights of advocacy embodies the spirit of resilience, hope, and the unwavering human capacity for change. He still reminds us that no matter how far we have strayed, the road of redemption is always within reach. So guys, let's say no to drugs. Si lazima tutumie.
The future of this nation lies upon the youths. Say no to drug.
Save the future.